A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa swala. Dada zangu katika iman, naihusia nafsi yangu kwanza na pia kuzihusia nafsi zenyu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii na kusimamisha swala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa an aqimu ssalata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, na mshike swala na mcheni yeye na kwake yeye ndiko mtako kusanywa. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa swala ni uti wa mgongo wa dini na ni nguzo ya pili ya Uislamu inayopaswa kutimizwa na kila Muislamu aliyetimiza masharti yake akiwa mkaazi au msafiri. Nayo ni ibada ya kwanza kwa kila yule Muislamu aliyebaleghe kuanza kuitimiza bila kuiacha, na kesho akhera itakuwa ni ibada ya kwanza ambayo mtu ataanza kuulizwa na kuhesabiwa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasibu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasara. Dada zangu katika imani, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kitu cha kwanza anachoanza au atakachoanza kuhesabiwa mja siku ya Kiyama katika vitendo vyake ni swala yake. Ikiwa imetengenea basi amefaulu na ameshinda, na ikiwa imeharibika basi amefeli na amepata hasara. Dada zangu katika imani, kama jinsi vile swala ilivyo ni nguzo na ya ibada kwa umma huu, hali kadhalika ilikuwa pia ni miongoni mwa nguzo ya ibada na faridha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma nyingine zilizopita. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaeleza kizazi cha Bani Israili, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqimu ssalata wa atu zakat, nasimamisheni swala na toeni zaka. Hali kadhalika Mola mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha mitume wake Ishaq na Yaqub alayhim salam wasimamishe swala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina wa awhayna ilayhim fi'la alkhairat wa iqama as-salati wa ita'i az-zakati wa kanu lana 'abidin, na tukawafanya maimamu wakiongoa watu kwa amri yetu, na tukawafunulia watende kheri na washike swala na watoe zaka, na walikuwa wanatuabudu sisi tu. Hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha Nabii Musa na Nabii Harun alayhim salam kuisimamisha swala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu ssalata wa bashiril mu'minin, na tukampelekea Musa na ndugu yake wahi huu, watengenezeeni majumba watu wenyu katika Misri, na zifanyeni nyumba zenyu ndio mahali pa ibada, na mshike swala na wabashirie waumini. Na anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Musa alayhi salam, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata lidhikri, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hapana Mungu ila mimi tu, basi niabudu mimi na ushike swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi.
Hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Nabii Isa alayhi salam kusimamisha swala, na akasema Sayyidina Isa alayhi salam, au Nabii Isa alayhi salam, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na amenihusia swala na zaka maadamu ni hai. Hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha mtume wake wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuisimamisha swala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa aqimi salata tarafai nahari wa zulfa min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Nashika swala katika insha mbili za mchana na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana. Hakika mema huondoa maovu. Huu ni ukumbusho kwa wanaokumbuka. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsu salawati katabnahunna Allahu ala al-ibad faman jaa bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an istikhfafan bihaqihinna kana lahu inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna. Yani swala tano kamwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mja wake atakaye kuja nazo hakuziharibu, kaziswali kwa ukamilifu, yani bila ya kupunguza kitu chochote kile, kwa kudharau haki ya ile swala, basi anayo ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwingiza wapi? Ya kumwingiza peponi. Dada zangu katika imani, na imekuja katika kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam ya kwamba amesema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai, Mola wangu mlezi nijalie niwe mwenye kusimamisha swala na katika kizazi changu pia. Ewe Mola wetu mlezi, ipokee dua yangu. Dada zangu katika imani, dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa swala ni nguzo imara inayo yani simamisha dini, na asiyeisimamisha basi hana dini, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala dini liman la salati lahu innama mawdhi'a salati min ad-dini kama mawdhi'i ra'si min al-jasad. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hana dini asiyekuwa na swala, kwani pahala pa swala katika dini ni kama vile pahala pa kichwa katika mwili, yani kiumbile bila ya kichwa, yani bila ya kichwa hakika hakina nini, hakina uhai. Hali kadhalika asiyekuwa na swala hana nini, hana dini. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli shay'in amud wa amudu dini salat, yani kila kitu kina nguzo, na nguzo ya dini ni nini? Nguzo ya dini ni salat. Dada zangu katika imani, na kwa ule umuhimu wake swala, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika sakratul maut, wasiwa wake wa mwisho aliusisitiza. Dada zangu katika imani, aliusisitiza sana, ilikuwa ni nini? Ni swala. Anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema kanat amatu wasiyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina hadaratuhu alwafat wa huwa yugharghiru binafsihi as-salatu wama malakat aymanukum. Yani ilikuwa wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipomfikia mauti, naye anavuta pumzi zake za mwisho ni swala na wale mnaowamiliki katika mikono yenu ya kulia. Alikuwa akisema vile. Dada zangu katika imani, dada zangu katika imani, swala ni amana na udhu ni amana na upimaji wa mizan ni amana na upimaji wote ni amana. Swala, dada zangu katika imani, nguzo ya dini ambayo mitume wote Wametakiwa au walitakiwa waitekeleze. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus aya ya 87, wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu ssalata wa bashiril mu'minin. Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake Harun kuwa watengenezeeni majumba watu wenu katika mji, na zifanyeni majumba zenyu ndio msikiti, na msimamishe swala, na uwape habari njema wanaoamini. Dada zangu katika imani, pia alihusiwa Nabii Isa alayhi salam kama ilivyokuja katika Quran suratu Maryam aya ya ngapi? Aya ya 30 hadi 31. Qala inni abdullahi atani alkitabu waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Akasema hakika mimi ni mja wa Allah, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia kusimamisha swala na kutoa zaka muda wote nitakao kuwa hai. Dada zangu katika imani, nayo ni ibada ya mwanzo aliyoifaridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, na ni ibada ya mwanzo. Swala ni ibada ya mwanzo, dada zangu katika imani. Kwanza ni ibada ya mwanzo aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake, na ni ibada ya mwanzo itakayo yani hisabiwa, na ni ibada ya mwanzo itakayohesabiwa juu ya mja siku ya Kiyama. Nayo ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wake aliyoutoa mwisho wa maisha yake duniani pale aliposema as-salat wama malakat aymanukum, yani zihifadhini swala, zihifadhini swala na wahifadhini wanaomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Allah kadhalika amewasifu Waislamu wanaofanya unyenyekevu katika swala zao na kuwatangaza kuwa ndio waliofuzu kwa kusema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefuzu Waislamu ambao katika swala zao huwa ni wanyenyekevu. Dada zangu katika imani, kama ilivyokuwa swala ni nguzo kuu ya dini, basi na unyenyekevu ni nguzo muhimu ya swala, na swala haitimii bila ya unyenyekevu, yani utulivu. Na wanasema baadhi ya maulamaa kuwa ili Muislamu awe mnyenyekevu katika swala yake anahitaji mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kuhudhurisha katika moyo wake utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaposwali. Pili, awe na ikhlas katika ibada yake. Tatu, awe na yaqini iliyotimia juu ya malipo ya ibada yake. Nne, ahudhurishe moyo wake na akili yake katika swala na yani asifikirie mambo ya kidunia. Na tano, pia atakuwa Muislamu, yani anatakiwa Muislamu aswali hali akiwa na matarajio ya malipo ya ibada yake na hofu ya adhabu iwapo ataichezea swala yake. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anatueleza utukufu na malipo ya swala katika Hadithul Quds kwa kusema, qasamtu swalata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawa swala baina yangu na baina ya mja wangu sehemu mbili, nisfuha li wa nisfuha li abdi wa li abdi ma saala, yani nusu ni yangu na nusu ni ya mja wangu, na mja wangu atapata anachokiomba. Dada zangu katika imani, hakika kuhifadhi swala ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kama alivyosema katika Suratul Baqara aya ya 238, hafidhu ala salawati wassalatu alwusta wa qumu lillahi qanitin, zihifadhini swala Hasa ile swala ya kati na kati, na simameni kwa unyenyekevu katika kumwabudu Allah. Na Allah kadhalika anawasifu wale wanaohifadhi swala zao kwa kusema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na ambao swala zao wanazihifadhi. Dada zangu katika imani, na tuangalie kadhalika adhabu ya mwenye kuacha swala siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, imepokewa katika habari kwamba kitu cha mwanzo kitakachokuwa cheusi zaidi siku ya Kiyama ni uso wa mtu mwenye kuacha swala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Imran aya ya 106, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh wa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Ama hao ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi wataambiwa, je, mlikufuru baada ya imani yenu? Basi onjeni uchungu wa adhabu kwa kile au kwa kule kukanusha kwenyu. Dada zangu katika imani, na huko katika huo moto wa Jahannam kuna uwanja ambao unaitwa kwa jina la Lamlam. Katika uwanja huo kuna nyoka wengi sana, na kila nyoka yani mmoja ana unene sawa na shingo ya ngamia, na urefu wake nyoka huyo ni sawa na mwendo wa mwezi mzima kwa miguu. Nyoka huyo atamuuma mwenye kuacha swala na itaenea sumu yake mwilini mwa mtu huyo kwa muda wa miaka 70, na kisha zitanyafuka yani zitapukutika nyama za mtu huyo, na kisha zitarejeshwa tena kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab inna Allaha kana azizan hakima. Hakika wale waliozikataa aya zetu tutawaingiza katika moto. Kila zinapooza ngozi zao tunawabadilishia ngozi nyingine badala za zile, ili wawe wanaonja uchungu wa adhabu ya maisha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Dada zangu katika imani, tumuomba Mwenyezi Mungu sote atujalie tuhifadhi swala zetu, tuwe ni wenye kuhifadhi swala zetu na tuwe ni wenye kuswali kwa wakati ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.